Yes, mambo vipi? Hello, hello dunia ya burudani. Karibu sana kwenye Media Wire Express, mahali ambapo habari moto hazipiti au hazikupiti kimya kimya. Ikiwa leo ni Mei Mosi, Mei Mosi tarehe 1 ya mwezi wa 5 2025, Mei Mosi kwenu nyote wa Tanzania na walimwengu kwa ujumla kabisa. Nikukaribishe sasa katika habari moto moto. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura, ni mtangazaji wako wa nguvu, nikiwa nimekuletea story ambayo inachoma sana kama jua la mchana kwenye jiji la Dar es Salaam. Okay? Si nyingine tena ni story ya Dogo Paten na Dogo Sergeant ambao hivi sasa kila ukipita huku story yao imekuwa ikitikisa kidogo, ambapo imeleta sintofahamu nyingi katika industry ya music hapa nchini Tanzania. Unakumbuka ile ngoma ya Salio ambayo ni remix kutoka kwa Marioo? Yap, ile ambayo Dogo Paten na Dogo Sergeant walikuwa ni pamoja kama timu ya kutisha. Sasa nakwambia sisi enzi hizo za Salio, sisi tulikuwa ni mojawapo ya vyombo vya habari ambavyo tuliweza kupata nasaa mawasaa mzuri kabisa wa kuweza kufanya nao story na kufanya nao mahojiano ya live kabisa. Kila kitu kilikaa poa kabisa, lakini kila mmoja wao alionekana akimsapoti mwenzake.
Singesema kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela.
Lakini sasa mambo yamebadilika tena. Dogo Paten amejitoa rasmi kwenye kundi, lakini anasema kwamba wamekuwa na mnyima nguo za kisanii, lakini pia analipwa pesa kidogo sana ni baada ya show, na hata kwenye interviews anakuambia yeye anabaki nyuma ya kamera. Wakati huo huo, huku Dogo Sergeant mwenyewe anapewa shavu, lakini pia ana shine mbele ya skrini. Aisee, ni hatari sana. Sasa Sergeant yeye anadai kwamba Paten ni mbishi tu, hana ugomvi naye, lakini pia ameondoka kwenye korabo ama ameondoka katika kundi lao kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Sasa bifu la mziki linaendelea kushika kasi katika wasanii chipukizi hawa, huku Dogo Paten na Dogo Sergeant ambao walikuwa ni kundi moja linalopata umaarufu kupitia kazi yao ya pamoja, si ndio? Kwenye ule wimbo wa Marioo remix Salio, ngoma maarufu kabisa kutoka kwa Marioo. Sasa kabla ya sintofahamu hii kufika mitandaoni, Media Wire Express tulikuwa wa kwanza kabisa kuwahoji wasanii hawa wawili kwa pamoja. Wakati huo hali ilikuwa ni shwari na kila mmoja alionekana kuunga mkono jitihada za mwenzake. Sasa katika kuonekana hivyo, timu imara yenyewe ambao walikuwa na malengo makubwa sana kwa pamoja. Lakini hata hivyo hali ilibadilika ghafla ambapo Dogo Paten ametangaza kujiondoa rasmi katika kundi hilo, akieleza sababu kuu kuwa ni kutotendewa haki. Dogo Sergeant amejibu madai hayo kwa utulivu, amedai kuwa hana tatizo na Paten na kwamba kuondoka kwake ni kwa sababu yeye mwenyewe ni mbishi na hakutaka kuelewana ndani ya kundi ama kutaka uelewa wote ndani ya kundi hilo. Right, sijui umenielewa hapo.
Mimi na Paten hatuna tofauti, ila yeye alishindwa kufuata mwongozo wa management yao. Tenga hatujamtenga. Paten upo wapi? Upo kwetu au upo kuna sehemu nyingine upo? Akajibu hana sehemu nyingine ila yupo wapi? Yupo kwetu. Paten sija kumvimbia. Hamna mtu ambaye nilikuwa naishi naye kiwana kama Paten. Tunasaidiana kwenye mambo mengi mengi. Yeah. Mashabiki wanaona mimi mbaya, ila mimi sio mbaya. Kwa sababu mimi nilikuwa naishi naye fresh. Hata mwenyewe kwenye interview zake nyingine alikuwa anasema.
Sasa mashabiki wao wanasema kwamba wengi wanasema kwamba Paten anatenda haki, ametenda haki, lakini wengine wanadai kwamba Sergeant yuko sawa kabisa. Sasa je, huu ni mwisho wa kolabo yao ama mwanzo wa vita mpya katika muziki? Ingawa bado ni madogo bado wanajitafuta, wapo katika mchaka mchaka katika industry ya music hapa nchini Tanzania, hususan katika Singeli, bado ni wachanga sana. Sasa wameanza na ubishubishi, wameanza na maugomvi ya kisanii. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Na nikwambie tuandikie moja kwa moja kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Media Wire Express, na ama ni cheki kupitia namba ya WhatsApp iliyoko hapo katika kurasa zetu za YouTube, Instagram pamoja na Facebook, lakini kule TikTok kuna namba hapo juu tuandikie. Lakini pia unaweza ukaniDM mimi mwenyewe Joseph mwana wa Isangura kupitia kurasa yangu ya Instagram Joseph Isangura. Niandikie ujumbe wako hapo na mimi nitaupitia, nitakuja kuusoma wakati ujao hapa hapa kwenye Media Wire Express, sauti ya mtaa, moyo wa burudani, au sio? Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Take care.